Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.
Haleluya. Karibu tena katika mfululizo wa masomo yetu, na somo ambalo tunaendelea nalo ni hapo mwanzo, hapo mwanzo, in the beginning. So hapo mwanzo, hii ikiwa ni sehemu ya pili, of course ni katika muktadha kumwelezea Yesu ni Mungu, explaining Jesus is God. We are trying to dig and excavate in the scriptures to see what the authors intended when they used the word I am. Kwa katika sehemu hii ya pili ambapo tumekuwa tumeweka msingi wa maandiko, tumeweka msingi wa maandiko ya Yohana ama Injili ya Yohana ama vitabu vya Injili, kwamba walikuwa wakiandika ulikuwa ni ushahidi wa macho, ushahidi wa macho wa utimilifu au fulfillment, utimilifu wa unabii wa maandiko ya Agano la Kale, wakiandika katika ufahamu wa maandiko hayo au ya kilichoandikwa kutokana na maelezo ambayo alikuwa amepewa na Yesu ama namna ya kuweza kuelezea maandiko ya Agano la Kale. Basi hawa waandishi Yohana Mtakatifu na waandishi wengine wa vitabu vya Injili wanaandika stori ya Yesu, matukio yatokea katika maisha ya Yesu, wakiwa na ufahamu huo. Kwa wanaandika utimilifu wa yale maandiko na kuonyesha kwamba maandiko yale yanazungumza au yanasema kuhusu yeye. Kwa tumeanza kuangalia kwamba Yohana anaanza kwa kusema anamuita Yesu neno. Tumeweza kuona katika sehemu ya kwanza kwamba Yohana anamuita Yesu neno, the word, the logos. Tumeona maana ya neno logos, the intent, the reason, the meaning, the essence, undani, makini, maana, sababu, kusudi. Anamuita logos. Tukajifunza kwa nini anaitwa logos, kwa nini anamuita Yesu neno. Anaanza hapo mwanzo kulikuwa kuna neno. So tukafika mahali tukahitimisha kwamba yeye ndiye alikuwa sababu kwa nini vitabu vile viliandikwa. Yeye ndiye kiini cha maandiko ya manabii. Tukaona jinsi ambavyo alielezewa, jinsi maandiko yalivyotimizwa katika utu wa, katika binadamu wake au katika maisha yake alipokuwa duniani. Tukaona hivyo. Haleluya. Kwa hiyo sehemu tutaendelea tena. Nikaribishe ukiwa na vifaa vyako vya study, Biblia yako ya Kiswahili, lakini pia kama unaweza kufanya Kiingereza basi unaweza kaangalia pia KJV, King James Version, hapa na pale hapo tunaweza kuangalia maana za maneno. Ni maombi yangu sahihi tena tunapoenda kujifunza kwamba tukaangaziwe, macho yetu yatiwe nuru, haswa tupate kuyaona maandiko katika nuru ile ile na maana ile ile iliyokuwa imekusudiwa katika kuandikwa kwake. Tukajitazame katika hayo maandiko kama Mungu ama Kristo tutazama ndani yake. Kristo akafunuliwe wazi wazi machoni petu na maisha yetu, kanisa kwa ujumla ipate kujengwa. Amen. So tumesema kwamba tumeona kwamba Yohana Mtakatifu pamoja na waandishi wengine walikuwa wanafundisha kutokea katika maelezo ya Musa. Kwamba Musa alikuwa msingi wa maelezo. Kwa ametumia terminology nyingi. Tumeona sehemu nyingine kama ametumia Yohana Mbatizaji anamuita Yesu kama mwana kondoo akitumia misamiati katika lugha katika vitabu vya Musa. Lakini tumeona kwamba Yesu huyu alielezewa na Musa na manabii, lakini hasa ukiangalia katika alivyoelezewa na Musa, alielezewa kama mwana kondoo wa Pasaka, kwamba shughuli, sherehe, siku, miandamo ya mwezi, mambo alikuwa anafanya haya yakaa kama utamaduni kwao historically, yalikuwa yote Musa alikuwa ameandika kuweza kuelezea ahadi ya Mungu ya Masihi ama kumwelezea Kristo au kile ambacho Kristo atakifanya. You see? Kwa tumeona terminology nyingi na matukio katika Agano la Kale yakiwa yameandikwa. Tumeona kwenye Zaburi, tumeona kwenye Isaya, kwenye nini, yalikuwa yameandikwa kumwelezea Kristo au kazi atakayofanya Kristo, mateso yake na kuingia katika utukufu wake. So neno lingine ambalo tunataka tuliangalie ni lile ambalo Yohana anatumia kuelezea moja ya maneno ya Musa. Neno hilo linasema mimi niko, mimi niko au mimi niko, the I am. Sasa Ndio maana nimekuwa na tafsiri zote mbili hizi, ya Kiswahili na SUV. Kwa hiyo tutakuwa tunaangalia ya Kiswahili na KJV. Kiswahili inatumia SUV, Swahili Union Version, na katika Kiingereza inatumia KJV, King James Version, Authorized King James Version. So tuende taratibu tuone. Kuna hili neno linaloitwa I am. I am limeandikwa hivyo ama limesomeka hivyo katika Biblia yetu ya Kiswahili SUV, nini ya KJV, Kiingereza KJV, King James Version I am. Lakini katika Biblia yetu ya Kiswahili neno hilo linasomeka mimi niko kwenye maandiko ya Agano la Kale, na unaposoma katika vitabu vya Injili utaona linaweza kubadilika kidogo, lakini tunaweza kupata vizuri msingi wake kwa sababu tuna tafsiri za Kigiriki. Katika Septuagint tutaangalia na kuona kwamba je, ni neno lile lile ama la. Tuko pamoja? Hebu tuangalie sasa haya maneno kwa msingi ambao tumepata, tuseme kwa background ambayo tumeipata ya nini msingi tuliopata wa kitabu cha Injili cha Yohana. Hebu tuone matumizi ya Yohana ili neno kutoka katika maelezo ya Musa. Kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 13. Kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 13. Kitabu cha Kutoka sura ya 3. Twende pale mara moja. Kutoka sura ya 3 mstari wa 13. Kutoka 3:13, Musa akamwambia Mungu, tazama nitapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, na wakaniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Mimi niko amenituma kwenu. Anasema I am that I am that I am. And he said, thus shall thou say unto the children of Israel, I am have sent me unto you. Kwa I am that I am, ama mimi niko ambaye niko, ni sentensi ambayo imejirudia, statement ambayo ni repetitive statement, imejirudia. Kwa I am, mimi niko ambaye niko, au ni kama kusema mimi niko ambaye ni niko, I am that I am, mimi niko ambaye niko. Kwa unaweza kaona neno sentence imejirudia. Kwa Mungu anajifunua kwamba yeye ni niko ambaye niko, mimi niko ambaye niko, ajifunua hivyo. Na moja ya amri za Musa ambalo aliweza kuamuru wana wa Israeli katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 7, Kutoka sura ya 20 mstari wa 7, unaweza kaona moja ya amri ambayo Musa aliwaamuru wana wa Israeli kuhusiana na jina la Mungu. Anasema usilitaje bure jina la Mungu wako, kwa maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitaje jina lake bure. You see, jina la Bwana Mungu wako. Jina gani? Mimi niko ambaye niko. Manake hupaswi kulikufuru ama kulitreat lightly, kulipunguza, yani kulifanya kama kitu yani ukalishushia heshima na hadhi yake. Jina la Bwana, name of the Lord. Treating lightly, blaspheming or treating lightly, au kufanya kwamba ni halina maana, halina nguvu, halina uwezo wokoao, halina nini, jina la Bwana Mungu. Akasema hiyo ilikuwa ni amri. So hii ilikuwa ni Mungu akijifunua mwenyewe. Na Yohana anaelezeaje hii? Yohana anaelezeaje hii mimi niko? Kumbuke tumesema kwamba katika vitabu vya Injili, wakati wa vitabu vya Injili kulikuwa na kitu tunaita Septuagint. Septuagint ni tafsiri ya maandiko ya Agano la Kale katika Kigiriki. Agano la Kale, Mwanzo mpaka Malaki, maandiko hayo yaliandikwa kwa lugha ya Kiebrania. So kabla hata ya wakati wa Yesu, maandiko hayo ya Kiebrania yalitafsiriwa kwenda kwenye Kigiriki. Na wanazuoni kama 70 katika mji wa Alexandria kule Misri. So inaitwa Septuagint. So Septuagint ni tafsiri ya Kigiriki ya Agano la Kale. Agano la Kale originally kwa asili ni maandiko yaliyoandikwa kwa Kiebrania. So tafsiri hiyo ya Kigiriki inaitwa Septuagint. So Yesu alifundisha na kutumia tafsiri hii, na mitume walijifunza kutoka katika tafsiri hii, kwa sababu ilikuwepo wakati huo ambapo Yesu yuko duniani, na ilikuwepo wakati huo ambapo vitabu vya Injili vinaandikwa, na Yesu alitumia katika kufundisha. Katika Septuagint sasa, katika tafsiri ya Kigiriki ya maandiko ya Kiebrania, neno I am au mimi niko limetafsiriwa kwenye maneno yanayosemekana ambayo ni ego eimi. Ego eimi. Ego eimi ni E G O E I M I. Ego neno moja, ego alafu E I M I lingine, ego eimi. Na Yohana kimsingi na kwa makusudi kabisa anatumia neno hilo hilo ego eimi, yani kwamba Yohana ana rekodi kimsingi kabisa, ana rekodi kwa makusudi kabisa Yesu akitumia neno hilo ego eimi kwa ajili yake. Na utaona kwamba waandishi wengi wa nini wa vitabu vya Injili wametumia hilo ego eimi. Ni neno ambalo Yesu alitumia. Yaani hilo ego eimi ni neno ambalo ni tafsiri ya neno I am lile katika Kiebrania cha Kutoka sura ya 3 mstari ule tuliosoma, ambao sema kwamba kawaambie mimi niko amenituma. I am, ego eimi. So Yesu alikuwa anatumia neno na Yohana kwa sababu anafundisha Injili au anaandika kuhusu Yesu anamwelezea Yesu na maisha yake na kwa kutumia maandiko ya Musa au kwa kuonyesha kwamba ni utimilifu wa maandiko ya Agano la Kale au maandiko ya Musa pia, basi anarekodi kimakusudi kabisa Yesu alipokuwa akitumia neno ego eimi. Hebu tuangalie Yohana 6:35, matumizi ya Yesu ya neno ego eimi. Yohana 6:35. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 6, sura ya 6 mstari wa 5 anasema kwamba 6:35, sorry, 35 anasema kwamba Yesu akamwambia, mimi ndimi chakula cha uzima, yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Mimi ndimi chakula cha uzima. I am the bread of life. Mimi ndimi. Hilo neno mimi ndimi ni neno I am, ni neno mimi niko, ni kama ile tafsiri ya mimi ni ego eimi, ni ego eimi. Kwa hiyo Yesu anasema yeye ni chakula cha uzima, the bread, mkate wa uzima, chakula cha uzima. 6:41 anaenda mbele kwa ametumia neno ego eimi hapo. Kumbuke mimi ndimi sio mimi ndimi kama unavyofahamu kawaida. No, mimi ndimi neno ego eimi ambayo ni transliteration, ni tafsiri ya Kigiriki ya neno lile ambalo limetumika katika Kutoka sura ya 3 ambapo Mungu alisema mimi niko, kamwambia wana Israeli kwamba mimi niko amenituma. Mimi niko, ego eimi. Ndio Yesu anatumia, anasema kwamba ego eimi, bread of life. Ego eimi, chakula cha uzima. I am, mimi niko. I am, mimi ndimi chakula cha uzima. Tuko pamoja eh? 6:41 anasema hivi. Anasema hivi 6:41. Basi Wayahudi wakamnung'unikia kwa sababu alisema mimi ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Wakamnung'unikia sababu mimi ni chakula, ego eimi, kilichoshuka kutoka ego eimi, chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Wakanung'unika. 6:48, 6:48, mimi ndimi chakula cha uzima. I am, ego eimi, chakula cha uzima. Do you see that? 6:51, 6:51 anasema mimi ndimi chakula chenye uzima. Ego eimi, anarudia kusema ego eimi. Ego eimi kwamba mtu akila asife. Umeona eh? Kwenye sura ya 8 pia Yesu anatumia neno ego eimi mara kadhaa. Sura ya 8. Tuangalie pale. Sura ya 8 mstari wa 12. Mstari wa 12 anasema hivi. Basi Yesu akamwambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Ego eimi, nuru ya ulimwengu. Ego eimi, mimi ndimi. I am the light of the world. Ile I am sio I am ya kawaida ambayo tunazungumza sisi kwamba mimi ndiye. Ili mimi ndimi kwenye Kiswahili chako unaisoma hivyo kama inasema mimi ndimi, lakini ni neno ego eimi, I am ni jina la Mungu, ni jina la Mungu. I asema ego eimi, nuru ya uzima. Tuko pamoja eh? Sema nifuate mimi hata kwenda gizani bali atakwenda. Anasema yeye ni nuru. Yohana 8:23, 8:23 anasema akawaambia ninyi ni wa chini, mimi ni wa juu. Akawaambia ninyi ni wa chini, mimi ni wa juu. Ninyi wa ulimwengu huu, mimi si wa ulimwengu huu. So ukisoma anasema he said to them, ye are from beneath, I am from above. Mimi ni wa juu, ni ego eimi juu. Ego eimi Kutoka juu, ego eimi, kutoka juu. Kwa anasema yeye ni wa kutoka juu. 8:24, 8:24 anaendelea mbele, anasema kwa hiyo naliwaambieni ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu, kwa sababu msiposadiki ya kuwa mimi ndiye, msiposadiki ya kwamba mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu. Anasema kwamba if you have believed not that I am he, ye shall die in your sins. Sasa neno he kwenye KJV, I am he, ni ile he ni italicized. He haipo. Hii haipo. Maanake ni kwamba if you don't believe, if you believe not that I am, you shall die in your sins. If you don't believe that ego eimi, you shall die in your sins. So I am he. If you don't believe, if you believe not that I am, achana na ile he. Kwa sio mimi ndiye, mimi niko. Yani usipoamini kama jina la Mungu linawekwa pale, usipoamini ego eimi, you shall die in your sins. Ndio anasema msemo. 8:28 anakwenda katika sura hiyo hiyo pia. 8:28 anasema basi Yesu akawaambia, mtakapokuwa mmekwisha kumuinua mwana wa Adamu, ndipo mtakapofahamu ya kuwa mimi ndiye. Hebu watu wako na wanasema mtakapokuwa mmemuinua ndipo mtakapofahamu. Maana ufahamu wa kwamba yeye ni nani wangeupata baadaye. Sasa ndipo mtakapofahamu ya kuwa mimi ndimi, na ya kuwa sifanyi neno la nafsi yangu, ila kama Baba alivyonifundisha ndivyo ninenavyo. Anasema mimi niye, mimi ndiye. Anasema I am. So sio, it's not like I am he. I am. Kwa ile he ilikuwa inaongezewa na wafasiri wa KJV, wa King James Version ili kuweka sentence kukaa vizuri, lakini neno lile ni I am he. I am, I am, I am, ego eimi. So ukienda kwenye 8:58, 8:58, 8:58 anasema Yohana Mtakatifu 8:58 anasema hivi, 8:58 anasema hivi. 58 anasema Yesu akamwambia, amin amin nawaambia, yeye Ibrahimu asija kuwako mimi niko. Ibrahimu asija kuwako mimi niko. Hapa Kiswahili kimeenda kuweka vizuri kabisa. Mimi niko, ego eimi. Asa before Abraham was, I am. Before Abraham was, ego eimi, I am. Kwa Yohana ana focus katika matumizi ya neno I am, ego eimi, na ambayo Yesu ameyatumia katika vitabu vya Injili. Hakuwa anaandika kwa bahati mbaya kutumia kurekodi vizuri Yesu alichokuwa anasema mimi ni, mimi niko, mimi ni ego eimi, ego eimi, mimi ni nuru ya ulimwengu, mimi. Alikuwa anatumia hilo neno makusudi kwa sababu alijua na walikuwa wamekwisha fundishwa na Yesu namna ya kuelezea maandiko matakatifu katika utu wake na jinsi yeye anavyoelezewa na ambavyo ni utimilifu wa unabii wa maandiko ya Agano la Kale. Kwa hiyo Yohana amekuja kuandika Injili baadaye, wakati ambapo anaufahamu wa matukio yale anamaanisha nini, anafahamu kufa, kuzikwa na ufufuo na kwa Kristo kuna maana gani, anafahamu utu wa Yesu Kristo, amefundishwa na Yesu mwenyewe, ameelezewa na Yesu mwenyewe kutoka kuanzia Musa hata manabii wote. Kwa anatumia maelezo ya Musa kueleza kuhusu utu wa Yesu. Yohana 10:7, Yohana 10:7 anasema hivi. Yohana 10:7. Basi Yesu aliwaambia tena, amini ama amini nawaambia, mimi ndimi mlango wa kondoo. Mimi ndimi, hapo ni neno ego eimi. Mimi ndimi mlango wa kondoo. Mimi ndimi. Mimi ndimi ni mimi niko hiyo. Ni mlango ni nini? Ni ego eimi. 19 anasema mwivi, asema mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka. Mimi ndimi, ego eimi, the door. Mimi ndimi mlango, I am, mimi niko, ni ile ego eimi. 10:11 anasema, 10:11, mimi ndimi mchungaji mwema. Ego eimi, the good shepherd. Do you see that? Ego eimi. 11:25, 11:25, 11:25 anasema Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Anasema yeye ni ufufuo na uzima. Ego eimi, ufufuo na uzima. Yohana 13:19, Yohana 13:19, Yohana 13:19. Yohana ana maintain hiyo order ambayo Yesu alitumia 13:19. Sasa tangu sasa nawaambia kabla hayatukia, ili atakapotukia mpate kuamini ya kuwa mimi ndiye. Mpate kuamini ya kuwa I am. Mpate kuamini kwamba ego eimi, mjue utu wangu. Yohana 14:6, Yohana 14:6 anasema, Yohana 14, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Neno lile ego eimi. Katika Yohana 10 Yesu anarekodi kwamba walichukua mawe kumtupia Yesu katika Yohana 10:33, kwa sababu alisema amejifanya yeye Mungu. Kwa Wayahudi walikuwa wanaweza kuelewa uzito wa hilo neno, uzito wa hilo neno. Yohana 10:33. Hawakuwa wajinga kuinua mawe. Walielewa anachomaanisha, sema enyi watu wadogo, bado kitambo kidogo. Yohana 10:33. Anasema kwamba kitambo kidogo nipo pamoja nanyi, mtanitafuta na kama vile nilivyowaambia Wayahudi ya kwamba mimi niendako ninyi hamwezi kuja, kadhalika sasa nawaambia ninyi. Oh, ngoja, ngoja, ngoja. No. Kuna mahali ambapo nafikiri nimerekodi vibaya hapa, ambapo Wayahudi walinyanyua mawe kumtupia Yesu. Alikuwa anazungumza ni Yohana 10, sorry, Yohana 10:33. Yohana 10:33 anasema kwamba Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu. Wajifanya mwenyewe u Mungu. Unafikiri kwa nini walisema anajifanya yeye mwenyewe kwa Mungu? Kwa sababu alikuwa anatumia neno ego eimi. Kusema ego eimi, alijifanya yeye kuwa Mungu, alionyesha kwamba yeye ni Mungu. Kwa hiyo Wayahudi walielewa, akasema hii tunakuwa hili, ndio maana tunataka kupiga mawe, unakufuru. Alitumia hiyo kwa sababu kwenye 10:30 hapo nyuma alisema kwamba mimi na Baba tu mmoja. I and my Father are one. I and my Father are one. Ikawa ni shida kwa wakasema wampige mawe. Kwa hiyo conversation kwa katika hiyo conversation ambapo alinua mawe alikuwa ametumia neno I am kwa ajili yake. Sema I am the Father. Ilikuwa hiyo I am the Father, alikuwa amesema ni I, ilikuwa ni ego eimi and Father are one. So you see, kwa Yohana alielewa wakati Musa anaandika kuhusiana ya mimi niko ambaye niko, alikuwa anaandika kuhusiana na neno la Yesu au neno la Yesu hilo ambalo anasema Musa aliandika kuhusu mimi. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anasema Musa aliandika kuhusu mimi, ni wapi? Ni katika hayo pia, ni katika hilo mimi niko ambaye niko. Anasema Musa aliandika habari zangu. Musa aliandika, unakumbuka ile Yohana 5:46 anasema kwa sababu Musa aliandika habari zangu, mngemwamini Musa mngeniamini mimi. Musa aliandika habari zake akasema mimi niko ambaye niko. Musa aliandika habari zangu. Yesu anasema mimi ndiye, mimi ego eimi, anatumia hilo neno. Kwa Yohana alielewa kwamba Musa aliposema mimi niko ambaye niko, alikuwa anazungumza kuhusiana na neno la Yesu, kwamba Musa aliandika habari zangu, na hii ilikuwa ni kwa sababu Yesu alijifunua yeye kama ego eimi, alijifunua yeye kama mimi niko, alijifunua yeye kama ndiye mimi niko. Yohana 17:6, Yohana 17:6, kitabu cha Yohana 17:6, Yohana Mtakatifu 17:6. Twende tu taratibu. Yohana Mtakatifu sura ya 17 mstari wa 6. Anasema hivi: jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Jina lako, kumbuka jina lake nani? Ego eimi, mimi niko. Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Sasa wamejua kuwa yote ulionipa yatoka kwako. You see? Sasa lile neno nimewadhihirishia, manifested, of course neno phanero katika Greek, phanero, P H A N E R O O, which implies to reveal or to unveil, kuliweka wazi, kufunua. Kwa Yesu anasema kwamba yeye ni ufunuo wa jina la Mungu. Anaposema jina lako nimewafunulia au nimewadhihirishia, maana anachomaanisha kwamba yeye Yesu ni ufunuo, ni manifestation, ni unveiling, ni revealing all the name of God I am. Yeye ndiye ufunuo wa jina la Mungu mimi niko. Yaani mimi niko ina ufunuo katika Kristo Yesu. Kwa Yohana 17:26, Yohana 17:26 anasema, 26 anasema, nami naliwajulisha jina lako, tena nitawajulisha hilo, ili pendo lile ulilonipenda mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao. So kwa kutumia ego eimi, mimi niko, or I am, Yesu anajifunua yeye kama mimi niko. Kwa kutumia ego eimi, Yesu anajifunua yeye kama I am. Kwa kihistoria hakukuwa na tenses, hakukuwa na nyakati, yani kwenye maandiko ya Agano la Kale, Old Testament writing, kulikuwa huwezi kuona nyakati, tenses. Kwa Septuagint, ile tafsiri ya Kigiriki inatusaidia kuona kwamba ile tafsiri ya Kigiriki ya maandiko ya Agano la Kale ya Kiebrania, yani maana katika Hebraism tenses kidogo ni changamoto, yani hizi wakati katika lugha ilikuwa inakuwa changamoto. Kwa hiyo maana unaelewa, kuna namna unaelewa kutokana na build up ya sentence. Umeona? So anasema Katika Septuagint sasa ile phrase mimi niko inawekwa wazi zaidi. Kwenye Septuagint inaelezewa kama I am what I'll be, I'll be what I am. Yaani mimi niko ambaye niko ina maana ya kwamba mimi ni yule ni vile nitakavyokuwa au nitakuwa vile nilivyo. Mimi anasema ni kama kusema mimi niko vile nitakavyokuwa, yani baadaye, maana future. Mimi niko vile nitakavyokuwa, alafu nitakuwa vile nilivyo. Si unapata, yani kwamba mimi niko vile nitakavyokuwa, sawa, nitakuwa vile nilivyo. Kwa nilivyo sasa ndivyo nitakavyokuwa, nitakavyokuwa ndivyo nilivyo sasa. Si umeelewa sentence? I am what I will be, I'll be what I am. Ndio mimi niko ambaye niko. Sasa tenses zilikuwa zinakosekana pale katika lugha ya Agano la Kale. Kwa hiyo Septuagint inakupa unaweka clarity ya hiyo sentence. Kwa hiyo tunasema kwamba ni ambiguity. Huwezi kusema mimi niko ambaye niko, yani maneno yanajirudia. Maana kuna kitu pale katikati ya maneno kilichokuwa kinapelea. Kwa hiyo usahihi wa ile sentence, wa ile jina ni kwamba mimi niko vile nitakavyokuwa, nitakuwa vile nilivyo. Mimi niko vile nitakavyokuwa, nitakuwa vile nilivyo. Kwa wakati Musa aliposema neno la Mungu na ni jina la Mungu lisiwe blasphemy, lisifanyeje, wasikufuru jina la Mungu, anawapa amri, alikuwa anazungumza kuhusiana na Kristo kwamba yeyote ambaye anazungumza lightly of Jesus will be guilty. Yeyote ambaye kwamba Mungu hatamuona hana hatia mtu ambaye anamwongelea Yesu au kiwepesi, yani anashusha hadhi yake. Sasa I'll be, nitakuwa vile nilivyo, vile nitakavyokuwa ndivyo nilivyo. Nitakuwa vile nilivyo sasa, maana I'll be what I am. You see? Kwa Yesu anajitangaza na kujifunua yeye kwamba ni ego eimi, I am, mimi niko. Inaeleza fact ya msingi sana kuhusu yeye, uungu wake. Anaposema mimi niko, anaeleza fact ya msingi sana kwa habari ya uungu wake. Yesu anapotumia neno ego eimi, anaelezea uungu wake, anaelezea uungu wake. Na Yesu na Yohana anaendelea kusisitiza fact hii katika kitabu chake cha Injili anaporekodi matukio mbalimbali ambapo Yesu alizungumza kuhusiana na uungu wake. Angalia kwa mfano Yohana 8:58 tuliyosoma hapo kabla. Yohana 8:58, kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 58. Yohana 8:58 ambapo anasema hivi 58. Yesu akamwambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asija kwako mimi niko, asija kwako I am. Kwa kusema kwamba aliexist, yani alikuwepo kabla Ibrahimu, Yesu anafundisha uungu wake, kwa sababu huwezi ukawa unaishi leo alafu unasema ukuwepo kabla Ibrahimu miaka mingapi iliyopita, maana anazungumzia uungu wake. Yohana Mbatizaji pia akiwa nabii alitabiri kuhusiana na hilo. Yohana 1:30, ukisoma kwenye Yohana 1:30, kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 30. Yohana sura ya kwanza mstari wa 30. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari ule wa 30, 1:30. Anasema hivi, 1:30 anasema hivi, huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, maana yake amekuwepo kabla, kwa maana alikuwa kabla yangu. Umeona eh? Alikuwa kabla yangu. Kwa kule kuwa kwake kabla, wakati ambapo Yohana tunajua kwa natural birth, katika uzao wa kawaida Yohana alikuwa ni mkubwa, alitangulia kuliko Yesu. Kwa anaposema kwamba alikuwa kabla yangu, anazungumzia uungu wake. Kwa hiyo kwa kuwa na ufahamu kwamba Yesu ni Mungu na kisha tukaweza kushuhudia ubinadamu wake, tutaanza anaanza Yohana kwa kuandika kitabu chake, anamwita Yesu kama neno la Mungu. Si kama unaelewa. Kwa yeye kuelewa kwamba Yesu ni Mungu na kuwa ameshuhudia ubinadamu wake, maana anasema nasi tukauona, yaani kwamba naye neno akafanyika mwili, yaani kwamba wameona Mungu katika mwili, Mungu ambaye amefanyika mwili. Kwa yeye kuelewa kwamba Yesu ni Mungu na kushuhudia Ubinadamu wake. Ubinadamu wa nani? Ubinadamu wa Mungu. Ndipo anaanza kitabu chake cha Injili Yohana Mtakatifu kwa kumwita Yesu Kristo neno la Mungu, kwa kumwita Yesu Kristo neno la Mungu. Kwa hebu tuweze kuangalia sentensi anayoanza nayo Yohana katika kitabu chake, hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, Yohana 1:1. Jinsi anaofungua kwa maana anaandika kutoka katika ufahamu, anaondoka kutoka katika ufahamu, anaondoka kutoka ufahamu kwamba ameelewa maandiko ya Musa, ameelewa alikuwa anamuelezea Kristo, ameelewa utu wa Kristo, ameelewa Kristo alikuwepo kabla ya maandiko hayo, na ndiye sababu kwa nini vitabu viliandikwa. Ameelewa kabisa kwamba Yesu Kristo ni Mungu aliyefanyika mwili, ndio yule ego eimi, ndio yule aliyesema kwamba mimi nitakuwa vile nitakavyokuwa, vile nitakavyokuwa nitakuwa vile nitakavyokuwa ndivyo nilivyo sasa. Kwa hiyo nitakuwa vile nitakavyokuwa baadaye, vile nitakavyokuwa ndivyo nilivyo sasa, yaani wakati huo wa Musa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba anachomaanisha yeye wakati ule wa Musa ni the same na huyo atakaye kuwepo atakavyodhihirika baadaye, na wewe atakavyodhihirika baadaye ni sawa sana huyo aliyekuwa anasema na Musa. Kwa hiyo mimi niko ambaye niko, nitakuwa vile mimi niko vile nitakavyokuwa, vile nitakavyokuwa ndivyo nilivyo. Tuko pamoja. I'll be what I'll be, I am what I'll be, and I'll be what I am. So Yohana Mtakatifu 1:1, tuone vile anavyoanza kusema Yohana Mtakatifu katika kitabu chake anapofungua pale, anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. So kama tunaweza tukafanya uchunguzi muhimu hapa, observation ya msingi kabisa hapa ya kufanya ni kwamba Yohana anaanza waraka nani nyaraka nini, anaanza injili yake kwa kusema hapo mwanzo, the beginning. The beginning. Ukienda hata kwenye waraka wake wa kwanza Yohana hata 1:11, waraka wa kwanza Yohana 1:11, waraka wa kwanza wa Yohana 1:11, waraka wa kwanza Yohana 1:1, not 1:11. Lile lilokuwako tangu mwanzo. Anaanza na beginning. Neno hili beginning au mwanzo ni neno ake katika Kigiriki. Neno ake ni nomino, noun, ambayo inaweza kueleweka tu katika muktadha wa matumizi yake. Maanake huwezi ukaipatia maana ya jumla popote unapokutana nalo ukasema lina maana hiyo. Maanake lazima ujifunze kuona kwamba limetumika vipi katika muktadha wake. Ake, the beginning ama beginning. So linatumika kwa mwanzo, the start, mwanzo wa shughuli au tukio, the start or commencement of an activity or event. For example, the start of Jesus miracles. Kwa mfano mwanzo wa miujiza ya Yesu. Amelitumia hilo neno kwenye Yohana 2:11. Yohana 2:11 hilo neno ake limetumika Yohana 2:11 ake. Yohana 2:11, Yohana 2:11 ambapo anasema hivi, mwanzo huo wa ishara ake, mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya. Kulikuwa mwanzo wa nini? Ishara. Aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake. So anasema kwenye keja sasa, this beginning of miracles. Kwa lile neno beginning, mwanzo, ake, you see, manake ni mwanzo wa jambo au tukio au shughuli, commencement or starting of an event. So ilitumika pia kwa ajili, of course, ilitumika kwa ajili ya watawala pamoja na walio katika mamlaka. Ndio maana inategemea kwamba liko katika muktadha gani. Kwa mfano kuna mazingira kwenye Warumi 8:38 itumika kuzungumzia principalities au magistrate, wale wakuu, wale watawala wale. Umeona hicho kitu? No principalities, wenye mamlaka au nguvu, neno ake linatumika pale. Efeso 3:10 pia na Luka 12:11 watapeleka katika masinagogi mbele ya wakuu, wazee wenye mamlaka, magistrates, neno ake. Kwa neno ake lilivyotumika na Yohana katika Yohana 1:1 na katika waraka wa kwanza Yohana 1:1 ilikuwa katika kuongelea mwanzo wa uwepo katika dunia, the beginning of existence in the earth, mwanzo wa uwepo katika dunia au katika dunia, of course kama ambavyo imerekodiwa kwenye kitabu cha Mwanzo. Kwa unaweza kaona waandishi wengine wamelitumia Mathayo 19:4, Mathayo 19:4 unaweza kaona pale kitabu cha Mathayo sura ya 19 mstari wa 4, kitabu cha Mathayo sura ya 19 mstari wa 4, Mathayo 19 mstari wa 4, neno ake.
NRK, in the beginning, NRK. Mathayo 19 mstari wa 4, 19 mstari wa 4 anasema, akajibu akamwambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo ake, mwanzo aliyeumba mwanzo ake. Umeona eh? Aliwaumba mtu mume na mtu mke, akaendelea hapo. So Matthew alikuwa anazungumzia kitabu cha Mwanzo, ile rekodi, kumbukumbu ama taarifa ya uumbaji, na anakoti kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo baadaye. Kwa mfano 19:5 anasema, anakoti pale akasema hapo, maana yake aliyeumba mwanzo, hapo anakoti hapo mwanzo akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mama yake, atambatana mkewe na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Kwa ameita mwanzo afa kanukuu kutoka kwenye kitabu cha nini, cha Mwanzo. Lakini pia amekoti Mwanzo 2:24, Mwanzo 2:24, Mwanzo 2:24 amekoti pia, ukisoma kwenye mstari amekoti wakati Yesu anazungumzia haikuwa hivyo toka mwanzo, amekoti Mwanzo 2:24, 2:24 ambayo inazungumzaje pale? Unaweza kaangalia 2:24, maneno yaliyozungumzwa na Yesu amezungumzia, amechukua kitabu cha Mwanzo 2:24 ambapo anasema kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake na atambatana mkewe na watakuwa mwili mmoja. Ni kitu ambacho Yesu amenukuu, anasema akasema sababu hiyo mtu atamwacha baba na mama yake atambatana mkewe na watu watakuwa mwili mmoja. Kwa maana yake ananukuu kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo. Kwa hiyo Yohana kwa kusema in the beginning NRK, obvious alikuwa ananukuu kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo, precisely kabisa kwenye Mwanzo 1:1. Mwanzo 1:1. Mwanzo 1:1 inasemaje? Mwanzo 1:1 inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo Yohana anaposema kwamba hapo mwanzo kulikuwa na neno, ni nukuu yake, anafundisha au anafanya maelezo kutoka kwenye Mwanzo 1:1. Kwa Musa aliandika kuhusiana na mwanzo, Yohana pia anaandika kuhusiana na mwanzo. Hivyo Yohana anaanza kitabu chake cha Injili kwa kuanzia mwanzo, kuanzia Genesis 1:1, kuanzia Mwanzo 1:1. Kwa hivyo basi alikuwa anaandika kutoka katika tafsiri ya Musa ambayo ilitolewa kwao na Yesu Kristo. Yohana anafundisha akiandika kutoka, yani anafundisha akiwa anaandika kutoka kwenye tafsiri ya Musa aliyopewa na Bwana. Yesu amewafundisha jinsi ya kuelezea maandiko, amewafundisha kuanzia mwanzo, yaani kuanzia Musa na manabii wote, maana vitabu vitano vya Musa pamoja na manabii wote, amewafundisha mambo yote yanayomhusu, yani jinsi ambavyo maandiko hayo yanamuelezea yeye. Kwa hiyo Yohana Mtakatifu akiwa na ufahamu huo, anaandika Injili yake, anaanza kueleza kutokea Musa, Mwanzo 1:1, anasema lile lilikuwepo toka mwanzo. Mwanzo gani? Mwanzo 1:1. Anaye kitabu cha Mwanzo. Hapo mwanzo kulikuwa na neno. So hebu tuangalie technical details kidogo. Katika kipindi ni muhimu kufahamu kwamba katika kipindi cha vitabu vya Injili ambapo kulikuwa na Torah, kitu tunaita Torah, yani maandiko yani pamoja na kulikuwa na Torah, yani Torah maana yake nataka kuzungumzia sasa yani ule mkusanyiko wa vitabu vyote vya Agano la Kale, vitabu vitano vile vya Musa pamoja na vitabu vya manabii, vile vitabu vya Agano la Kale katika Kiebrania, Jewish Hellenic au lugha ya Kiebrania, Hebrew language, vilikuwa katika circulation katika kipindi cha vitabu vya Injili. Lakini na hii Septuagint ambayo tumezungumza ni tafsiri ya Kigiriki ya maandiko yale ya Kiebrania ilikuwepo pia. Kwa hiyo tumesema Septuagint ni tafsiri ya Kigiriki ya maandiko ya Agano la Kale. Hii ina maana gani? Hii ina maana ya kwamba ni kitabu cha maneno ya Agano la Kale, maneno ya Agano la Kale katika lugha ya Kigiriki, wakati Agano la Kale lilikuwa limeandikwa katika lugha ya Kiingereza, ya kinini, ya Kiebrania. Kwa hiyo inamaanisha kwamba Yesu alifundisha Greek version, alifundisha version ya maandiko ya Agano la Kale ya Kigiriki. Ndio maana unaona linatumika lile neno zaidi ego eimi, ambayo ni tafsiri ya Kigiriki ya mimi niko au I am. Tuko pamoja eh? Sasa ukiweza ukicompare tafsiri ya Kigiriki, version ya Kigiriki, yani Septuagint ya Mwanzo 1:1 na jinsi ambapo Yohana anafungua statement yake katika Yohana 1:1, yani Yohana 1:1 na Mwanzo 1:1 ya Kigiriki, unaona kabisa kwamba kuna details za msingi za kuziangalia. Unaona ni kama transliteration, ni kama maelezo, ni kama tafsiri tu kwamba Yohana anachokifanya anatafsiri Mwanzo 1:1. Of course Greek version pia, yani tafsiri ya Kigiriki ya Mwanzo 1:1 ambapo anasema hapo mwanzo, Ni neno enake, which means in the beginning, hapo mwanzo. Enake, enake, E N A R C H E, N neno moja afu A R C H E ile neno ake, mwanzo, beginning, ambao tumetoka kulielezea maana yake kwamba ni mwanzo wa kitu au shughuli. So enake ambayo inamaanisha in the beginning, yani hapo mwanzo. Ndivyo na Yohana naye, kwa ukisoma Kigiriki cha Yohana 1:1 kinaanza na enake. Ukisoma Kigiriki cha Mwanzo 1:1 kinaanza na enake. Enake, enake, meaning in the beginning, hapo mwanzo. Kwa hiyo ina maana gani? Yohana alikuwa ananukuu kutoka Mwanzo 1:1, anaanza kitabu chake kwa kukoti, kwa kunukuu hapo statement ya Musa katika kitabu chake cha kwanza, Musa kitabu chake cha kwanza Mwanzo. Kwa hiyo maana Yohana anaelezea namna gani ya kusoma kitabu cha Mwanzo. Kwa maana yake kutoka katika Yohana pia na kwenye kitabu chake cha Injili tunafundishwa namna ya kusoma kitabu cha Mwanzo. Yeye amefundishwa na Yesu, anatufundisha namna ya kusoma kitabu cha Mwanzo. Na namna ya kufundisha yoyote ya kuelezea maandiko ambao walijifunza kwa Yesu na mitume wamekuwa nayo ni kuelezea kutokea Musa. Yaani huwezi kuanza kuelezea maandiko kutokea Isaya, unaelezea maandiko kutokea Musa. Unaanza na Mwanzo. Huwezi kuelewa Kutoka bila Mwanzo. Huwezi kuelewa Kumbukumbu la Torati bila Mwanzo. Ndio maana wakati ambapo wale Wayahudi wanamtwanga Yesu maswali kuhusiana na mwanamke kupewa talaka na nini na nini, alipowajibu wakawa wanasema kwamba mbona Musa alituambia? Wao wanasoma Deuteronomy lakini wanasahau. Kwa hiyo Yesu anambia haikuwa hivyo toka mwanzo. Mwanzo wapi? Kwenye kitabu cha Mwanzo. Kwa maana yake huwezi kuelewa Deuteronomy, huwezi kuelewa Kumbukumbu la Torati bila kusoma Mwanzo. Maana yake ili uweze kuelewa maana ya kile anachokizungumza Musa kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati au kwenye kitabu cha Lawi, lazima uwe na msingi wa Mwanzo, kwa sababu vile vitabu viliandikwa visomwe pamoja. Musa anaandika kitabu cha Mwanzo, alafu ndo anaandika kitabu cha Kutoka. Kwa hiyo kitabu cha Kutoka kinarifaa, kinarejea Mwanzo, kinatoa haki, kinaambia wana Israeli kuhusiana na ahadi ambazo zilifanywa na kwa baba zao kwenye kitabu cha Mwanzo. Vile vitabu vinasoma pamoja. Kwa hiyo huwezi kuelewa kitu kinachoagizwa kwenye Hesabu ama kwenye Kumbukumbu la Torati bila kusoma Mwanzo, msingi. Musa alikuwa anasema nini? Mpango wa Mungu ni nini? Wazo la Mungu ni nini? Ahadi ya Mungu ni nini? Kwa hiyo unaweza kuelewa tu maana ya mambo ambayo ameyazungumza Musa kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati kwa kuwa una msingi kutoka Mwanzo. Kwa ndio maana Yesu alifundisha kuanzia Mwanzo. Wakati wote alipomuuliza maswali, wakati wote alipofundisha wanafunzi, anasema hivi, haya ndio mambo niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, Luka 24:44-45. Anasema ya kuwa lazima atimizwe yote yaliyoandikwa katika Torati ya Musa na manabii na Zaburi. Sasa ndivyo ilivyoandikwa kwamba Yesu Kristo, kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. Kwa anazungumza sema kwanza akaanza kutoka Musa na manabii wote. Neno akaanza kutoka Musa, beginning at Moses. Akaanza kutoka Musa na manabii wote, maana ilikuwa ni mahali pa kusimama. Na katika maandiko yote akawaelezea, maana anasimama katika Musa, anaeleza maandiko ya manabii kutoka katika msingi wa kile kilichoandikwa katika Musa, akieleza mambo yote yanayohusiana na yeye mwenyewe. Kwa kuna namna ya kuelewa maandiko na kuyasoma, kuna approach ya scriptures, kuna systematic way, kuna mfumo ama kuna mtindo wa kuelezea maandiko au kuyasoma. Kwa hiyo Yohana hapa anatufundisha, anaandika kutokea Mwanzo 1, anatufundisha namna ya kusoma kitabu cha Mwanzo. Alikuwa anaandika maelezo ya Yesu ya Mwanzo 1, na anafundisha, anasema kwamba in the beginning was the word, hapo mwanzo kulikuwa na logos, hapo mwanzo kulikuwa na neno. So anazungumzia mwanzo wa maandiko ya nini? Ya Biblia, kitabu cha Mwanzo. Sasa angalia, tumesema kwamba Yesu ni neno ama ni logos. Maana inamaanisha ni kwamba Musa katika kitabu cha Mwanzo, Musa alitumia taarifa ya uumbaji kuandika kuhusiana na Yesu. Yaani Musa alipokuwa anaandika kitabu cha Mwanzo, alitumia story ama taarifa, account of creation ya uumbaji wa ulimwengu kumzungumzia Yesu. Hebu tuangalie kidogo details chache. Kwamba Musa na Yohana wote wameandika kuhusu nuru. Hebu angalia Yohana 1:2, Yohana 1:2, Yohana 1:2. Twende pale Yohana 1:2. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 2. Anasema hivi: huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye kufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulikuwa uzima, na uzima ulikuwa nuru ya watu, na nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Tumesoma mstari wa 4. Ndani yake ndimo ulikuwa uzima, na huo ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Kwa Yohana kwenye Yohana 1:2 mpaka 4 anamuelezea Yesu kama nuru. Anasema in the word, maana anaposema in him anamzungumzia nani? Neno. Amesema huyo neno alikuwa kwa Mungu, na anasema ndani yake nani? Neno. Maana in the word was light. Neno alikuwa toka mwanzo, hapa anasema in the word was light. Kwa anasema ndani yake na ndani ya neno kulikuwa nuru. Kwa Musa katika akaunti yake ya mwanzo, katika taarifa yake ya kitabu cha Mwanzo, Anaonyesha kwamba nuru ilikuja kabla hajaelezea nuru hii ya kawaida, physical light. Anaelezea kwenye Mwanzo 1:3, haelezei nuru ya jua na mwezi. Angalia Mwanzo 1:3 pale. Mwanzo 1:3, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3, twende pale. Mwanzo 1:3. Anasema hivi: Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mstari wa 4 anasema Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaita usiku, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Hii nuru anayozungumza hapa hazungumzii nuru ya asili hii natural source, hivi vyanzo vya asili vya mwanga kama jua na mwezi. Kwa sababu hivi amekuja kuzungumzia baadaye mstari wa 14 huko ndio anasema Mungu akasema na iwe mianga kati ya anga la mbingu, inaitwa mianga, anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiye dalili, ndiyo dalili na majira na siku na miaka, tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi. Ikawa hivyo. Kwa nuru hizi sources za nuru hizi zimekuja za kawaida hizi natural, za asili, zimekuja kufanywa katika kuongelewa katika mstari wa 14 na 16 kwa hadi wa 17 pale. 17 anasema kwamba 17 anasema kwamba Mungu akaiweka katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi na kutawala mchana na usiku na kutenga nuru na giza. Mungu akaona kuwa ni vema, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne. So clearly kabisa, kwa wazi kabisa utaona kwamba Musa anatofautisha the light, nuru, kutoka katika jua, mwezi na nyota. Jua, mwezi na nyota manake sio nuru, sio the light, yani ni vyanzo vya mwanga, lakini sio the light, sio nuru a person, mtu anayemzungumza kwenye Mwanzo 1:3 inamzungumzia mtu, inazungumzia kitu cha uhalisia wa kiroho ulio katika Kristo Yesu, haizungumzii nuru ya kawaida. Kwa Moses manake aliandika uhalisia huu au hii reality kuhusiana na nuru ambayo si jua, si mwezi wala si nyota, kutoka mwanzo. Na Yohana anamkocha, anasema ndani yake ndimo ulikuwa uzima, na huo uzima ulikuwa nuru ya watu. Kwa hiyo inaweza kuonekana kabisa kwamba Moses katika Mwanzo 1 alifundisha kutumia neno nuru kama lugha ya picha, na akatufundisha pia neno nuru kama kawaida. Yaani neno nuru lilitumika kwenye Mwanzo 1:3 kama lugha ya picha figuratively, lakini pia neno nuru likatumika kwenye Mwanzo 1:14 mpaka 17 kama kawaida, hivi vyanzo vya kawaida, jua, mwezi na nyota vinavyotoa mwanga na nuru. Kwa Yohana pia anazungumza, anaandika Yohana Mtakatifu kwenye Yohana 1:5 tumeona anasema ya kwamba nayo nuru yang'aa gizani wala giza halikuiweza. Anafundisha kutoka Musa. Anasema nayo nuru yang'aa gizani wala giza halikuiweza. Mwanzo anasema kwamba 4 pale anasema ndani yake ndimo ulikuwa uzima na uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani. Hebu angalia, nuru yang'aa gizani nalo giza halikuiweza. Anafundisha kutoka Musa. Angalia Mwanzo 1:2 maneno ya Musa. Musa katika Mwanzo 1:2 anasema hivi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Do you see that? Do you see that? Do you see that? Alafu ndio tatu anasema Mungu akasema, akaiona, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Kwa hiyo maana yake Musa aliandika kuhusiana na nuru na pia akamention giza. Alipokuwa anaandika nuru akataja giza, na Yohana amezungumzia neno giza kama state ya mtu, kama hali ya mtu, na sio physical darkness, kwa sababu anasema kwamba nasema ndani yake ndimo ulikuwamo uzima, na uzima ulikuwa nuru ya watu, nuru ya ng'aa gizani. Kwa mfano ukisoma pale kwenye Yohana hazungumzii nuru, hamuongelei Yesu kama nuru ya jua au nuru ya kawaida. Angalia anachokisema katika Yohana sura ile ya kwanza pale 1, anasema aha, uzima ulikuwa nuru ya watu, kwamba na ule uzima ulikuwa ndani yake ndimo ulikuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Kwa uzima ni nuru ya watu, nuru ile inaangaza kwa watu, manake kwa watu hao, kwa watu kuna giza, kwa sababu nuru anasema ilikuwa nuru ya watu, manake kuna ili uzungumzie nuru, manake kuna giza, manake kwa sababu giza, nuru na giza ni opposite, manake giza ni absence of light. Kama watu wanahitaji nuru, manake wana giza. Sisi tuko pamoja. Kwa wakati Yohana anazungumza kuhusiana na hii nuru, alikuwa azungumzii nuru ambayo ni physical ya kawaida, ya asili ya kawaida. Anazungumzia uhalisia wa kiroho. Anaposema giza, Hali ya mtu na sio physical state, physical darkness. He explains darkness as a spiritual state of man. Kwa anaelezea giza Yohana kama hali ya kiroho ya mtu. Angalia Yohana 8:12. Yohana 8:12. Yohana 8:12 anasema, basi Yesu akamwambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Maana yake ni kwamba mtu anapomfuata Kristo anapata nuru ya uzima. Maana yake mtu ambaye hamfuati Kristo au hana Kristo ana giza, haendi, anakuwa gizani na anaenda gizani. Kwa maana yake anazungumzia hali ya kiroho ya mtu, azungumzii giza la kawaida la usiku, kwa sababu jua na mwezi vimeondoka. Ndio maana pia hata tusoma katika Yohana 1 pale 11 anasema alikuja, anasema 9, kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Past tense, wakati uliopita. Kwa maana yake Yesu ni nuru ya ulimwengu, anazungumziwa kama nuru, alafu giza anazungumziwa kama hali ya kiroho ya mtu. Yohana 12:35 pia. Yohana 12:35, kitabu cha Yohana sura ya 12 mstari wa 35, 12 mstari wa 35. Anasema hivi: basi Yesu akamwambia, nuru ingaliko pamoja nanyi muda kidogo, enendeni maadamu mnayo nuru hiyo, giza lisije likawaweza, maana aendaye gizani hajui aendako. Definitely haongelei mambo ya kutembea usiku au mchana, anaongelea mambo ya kiroho kwa kutumia lugha, kwa kutumia neno nuru. Kwa neno nuru na giza vimetumika literally, vimetumika kama lugha ya picha na vimetumika pia kama kawaida katika kitabu cha Mwanzo. Tuko pamoja? Ukienda tena Yohana 12:46, Yohana 12:46 anasema hivi. 46 anasema hivi, mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani. Umeona kitu eh? Kwa maana yake hapo anazungumza habari ya hali ya kiroho ya watu. Waraka kwanza Yohana 1:5, waraka kwanza Yohana, waraka kwanza Yohana, waraka kwanza Yohana sura ya kwanza mstari wa 5 anasema, na hii ndio habari tuliyosikia kwake na kuhubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Hamna ndani yake. Kwa Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Haongelei nuru, mwanga wa taa wa jua, anazungumzia situation, hali ya kiroho. Waraka wa kwanza Yohana pia 2:8, 2:8 anasema tena, naandikieni amri mpya neno, naandikieni amri mpya neno, neno lililo kweli ndani yake na ndani yenu. Tena naandikia amri mpya neno lililo kweli ndani yake na ndani yenu, kwa kuwa giza linapita na ile nuru ya kweli imekwisha kung'aa. Ile nuru ya kweli, true light, true light, true light imekwisha kung'aa. Umeona hicho kitu? Imekwisha kung'aa. Kwa nuru hii inayozungumzwa hapa ni kitu kingine tofauti. Waraka wa kwanza Yohana sio cha kimwili, 2:11 sio physical light. 2:11, 2:11 anasema bali yeye amchukie ndugu yake yu katika giza, tena anakwenda katika giza, wala ajue endako, kwa sababu giza limempofusha macho. Anaongelea hali ya kiroho. Kwa hiyo Yohana anatumia darkness, giza, kama hali ya kiroho na sio giza la asili la kawaida. Kwa maneno mengine, Musa alipokuwa anazungumza kuhusu giza katika sura ya kwanza kitabu cha Mwanzo, alikuwa anazungumzia hali ya kiroho na sio giza la kawaida. Alikuwa anazungumzia moyo wa mwanadamu alipokuwa anasema kwamba na nchi ilikuwa ukiwa tena utupu na giza lilikuwa juu ya vilindi vya maji. Maana yake alikuwa anazungumzia moyo wa mwanadamu ambao haujapokea Injili, moyo wa mwanadamu ambao hauna roho wa Mungu. Umeona kitu eh? Giza, giza. Kwa hiyo Yohana katika kitabu chake cha Injili anafundisha kwamba nuru ni neno. Anasema ndani yake ndio, ndani yake no, amesema hapo mwanzo kulikuwa na neno, hapo ndani yake ndio kulikuwa uzima, na huo uzima ulikuwa nuru ya watu. Kwa anasema the light is the word, yani the light is the logos, kwamba hiyo logos ndio nuru. Kwa maana yake ni nini? Ile kusudi, intent, ile sababu ya kuandikwa, the reason of writing of the books, ile sababu ya kuandikwa kwa maandiko ya Agano la Kale, ambapo ni nini? Ni nuru, ndio nuru, ndio logos, na ni nuru, ambapo Yohana mwenyewe anaandika, anasema ya kwamba anaandika kuhusu nuru, alafu anasema kwamba hiyo nuru inapaswa kung'aa gizani. Gizani wapi? Kwenye moyo wa mtu. Hebu tusome Yohana 1:7. Kwa anasema kwamba hapo mwanzo kulikuwa na Mungu aliziumba mbingu na nchi, na nchi ilikuwa ukiwa tena utupu nalo giza. Kwa nchi inazungumza habari ya mtu ukiwa na utupu, mtu ambaye hana roho. Giza, mtu huyo ambaye hana roho, hajasikia Injili, kuna giza. Kwa Yesu anakuwa ni nuru, nuru ya kwa mtu anaposikia Injili anapokea nuru ya uzima. Unaona hiyo kitu eh? Hebu tuende Yohana 1:7, Yohana 1:7. Kitabu cha Yohana Mtakatifu 1:7. Yohana Mtakatifu 1:7. Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu.
Yohana Mtakatifu 1:7. 1:7. Anasema hivi. Huyo, tuanze 6. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru. Ile nuru ipi aliyosema kwenye mstari wa ngapi? Wa 4. Ndani yake ndimo ulikuwa uzima. Nani huyo? Neno. Hapo mwanzo kulikuwa kuna neno. Anafundisha kutokea mwanzo. Mwanzo kulikuwa na neno, na hilo neno ndio lilikuwa nuru. Na hiyo nuru sasa ndio pametokea mtu ametoka kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru. Nuru ipi? Iliyokuwepo toka mwanzo. Iliyokuwepo toka mwanzo. Yaani ile neno la uzima. Ndani yake ni nuru, wala kuna giza. Anasema wote wapate kuamini kwa yeye. Umeona? Anasema huyo hakuwa ile nuru, yani Yohana hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Do you see that? Kulikuwako nuru halisi, two right. So nuru, nuru tu, nuru halisi. Kwa inamaanisha kwamba Musa alifundisha kuhusu Kristo katika Mwanzo 1:3 alipokuwa anasema ya kwamba nuru, na iwe nuru. Mungu akasema na iwe nuru. Kwa light or the light of course not just light, the light, nuru was figurative of Jesus Christ. Ilikuwa ni lugha ya picha kumwongelea Yesu Kristo. Ilikuwa ni lugha ya picha kuongelea Yesu Kristo ama uhalisia wa kile kilichopo ndani ya Yesu Kristo. Light, the spirit of God. Hata ile neno roho, mbingu, roho, nuru, vyote ni lugha ya picha kuongelea kwa habari ya ambacho ni kinahusiana na Mungu, ambacho kinahusiana na roho wake, ambacho kinahusiana na neno lake, ambacho kinahusiana na Yesu Kristo. For the light was the figure of speech or figurative of Jesus Christ. Yohana akaandika kuhusiana na neno Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, anamwongelea Yesu Kristo. Anapozungumza nuru, anamzungumza Yesu Kristo kutoka Mwanzo 1:3. Anazungumza Yesu Kristo. Anazungumza Yesu Kristo. Haleluya. Anazungumza Yesu Kristo. Anazungumza Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo nataka twende mbele kidogo tuweze kuangalia tuangalie Mwanzo 1:1 hiyo na Yohana 1:1 vizuri kwa kina zaidi. Yohana 1:1 anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Alafu Mwanzo 1:1 anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa mbingu na nchi, hapo mwanzo kulikuwa na neno. Kwa maana unaweza kuona mbingu na nchi ni maelezo ya neno. Si kama naeleweka ninachokisema. In the beginning was the word. In the beginning God created the heaven and the earth. Kwa Yohana anafundisha kutokea Mwanzo 1:1, anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno. Kwa hiyo mbingu na nchi zinapata sura au zinapata maelezo katika neno. Christ, Yesu Kristo. Mbingu na nchi, Yesu Kristo. Katika incarnation, katika kufanyika mwili, katika utu wa ubinadamu, katika ubinadamu wa Yesu duniani, yani katika Yesu kuwepo duniani ni mbingu na nchi pamoja, ni roho pamoja na mwili pamoja. The spirit of God in man, ni roho wa Mungu ndani ya mtu, ni roho wa Mungu ndani ya mtu. Katika Yesu kufanyika mwili na naye neno akafanyika mwili, ni mbingu na nchi, ni umoja wa Mungu na mtu. Kwa sababu tunasema mbingu inazungumza kwa habari ya kile ambacho ni cha rohoni, Mungu, neno lake, ahadi yake, uzima wake, roho wake. Nchi inazungumza kwa habari ya mtu. Hasa mtu anaweza kuwa mtu ambaye ameamini Injili ama mtu ambaye hajaamini Injili. Kwa hiyo maana yake ni kwamba heaven and earth ni muunganiko, ni umoja, ni umoja ambapo roho wa Mungu anakuwa ndani ya mtu. So Moses anasema, aliandika Moses ameandika toka mwanzo kwamba Mungu aliumba mbingu na nchi, na Yohana anaelezea kwamba hapo mwanzo kulikuwako na neno. So Musa alimaanisha nini aliposema mbingu na nchi? Labda tuweze kuangalia tena hapa kwa kina. Musa alikuwa anamaanisha nini alipotumia maneno mbingu na nchi, au kwa phrase heaven and earth? Kwa hii study ya maneno mbingu na nchi itakuwa muhimu kwa sababu itatusaidia katika pointi fulani. Ametumia neno mbingu na nchi, mbingu na nchi. Moses ameapply maneno mbingu na nchi katika muktadha mbalimbali. Kwa mfano kwenye Mwanzo 1:1 ameanza kusema kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Moses alikuwa anaandika kuhusiana na uumbaji wa, ameandika pia kwenye Mwanzo 1:6. Ukiacha Mwanzo 1:1 anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Ukienda Mwanzo 1:6 utaona kwamba Musa anaandika juu ya uumbaji wa physical heaven, yani mbingu, ili mbingu ya kimwili, hii physical heaven, yani unasema hizi mbingu leo zikoje? Tunazungumzia sky, anga, hii anga na dunia. Amekuja kuelezea anga na dunia au mbingu na nchi hizi za kimwili baadaye kwenye Mwanzo 1:6. Mwanzo 1:6, twende pale. Kitabu cha Mwanzo 1:6. Mwanzo 1:6.
Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga. Yaliyo chini ya anga. Ikawa hivyo. Mungu akalita lile anga mbingu. Kwa hiyo kipi kimeitwa mbingu? Anga. Anga la hili, anga hili unaoitwa atmospheric heaven, hiyo inaitwa mbingu. Hilo anga ambako kuna mawingu na mvua zinanyesha linaitwa mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili inaitwa heaven. Kwa hiyo hii mbingu ya kawaida na nchi ya kawaida, Musa amezungumza 1:6. Kwa mbingu na nchi aliyozungumza manake kwenye Mwanzo 1:1 si mbingu hii. Anaposema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, sio mbingu hii ya kawaida ya anga la mvua na nini na nchi ya kulima viazi. Katika Mwanzo 1:1 ni lugha ya picha inayozungumzia uhalisia wa kiroho. Wakati Mwanzo 1:6 ina hadi 9 inaongelea vitu vya kawaida, asili ya kawaida. Ukienda pale hadi 9, sasa Mungu anasema maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo. Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji akaita bahari. Mungu akaona kuwa ni vyema. Mungu akasema nchi inatoa majani na mte. Kwa ukiangalia hapa nazungumza sasa uumbaji wa nini? Wa mbingu na nchi ya kawaida, anga hili na nchi hii tunaolima na kupanda. Lakini Mwanzo 1:1 haongelei mbingu na nchi za jinsi ya kawaida, kama ambapo Mwanzo 1:3 haongelei nuru ya jinsi ya kawaida. Wakati ukisoma kwenye 14, Mwanzo 1:14 hadi 17 anaongelea nuru za kawaida, mwanga wa jua, mwanga wa nini. Kwa utaona kwamba Musa alikuwa anafundisha kutoka katika stori ya uumbaji, anamuelezea Kristo, anamfundisha Kristo, anafundisha kweli za kiroho kwa kutumia habari za uumbaji ama vitu vilivyokuwepo katika uumbaji. Kwa hiyo tunasema kwamba Musa aliandika kuhusiana na dunia hii ya kawaida, yani physical. Aliandika kuhusiana na habari ya kimwili, mbingu na nchi ya kimwili, kama lugha ya picha na kama kawaida. Kwa mbingu ya kawaida inazungumzia na hii atmosphere, hiyo anga hapo ambayo inaitwa firmament katika KJV imetumia firmament, firmament ambayo tunasema sisi tunasema anga. Na earth, hii nchi ameita dry land, nchi kavu ameita hivyo. Hii nchi ya kawaida ameita nchi kavu, wakati ile ameita anga, afu huku chini ameita nchi kavu. Kwa hiyo ni hivyo kama tunasema kwamba alifundisha kuhusu nuru. Ukumbuke kwamba tunasema ukumbuke alivyokuwa amefundisha kwa kutumia neno nuru, kwamba nuru, lile neno ameelezea kama uhalisia wa kiroho unaoonekana ndani ya Kristo. Umeona? Lakini pia akaeleza nuru kama object, physical object, jua, mwezi na nyota, ameelezea kama nuru. Kwa hiyo katika mstari wa kwanza heaven and earth, mbingu na nchi, ni tofauti na mbingu na nchi katika mstari wa 6 na 10. Sijui kama tunaona pamoja. Nirudie kwa kusema nuru katika Mwanzo 1:3 ni tofauti na nuru katika Mwanzo 1:14 mpaka 17. Mbingu na nchi katika mstari wa kwanza ni tofauti na mbingu na nchi katika mstari wa 6 hadi wa 10. Ya kwanza inakuwa ya spiritual reality, uhalisia wa kiroho. Ya pili inakuwa mambo ya nani, jambo la asili, vitu vya asili. The former, ya kwanza, mstari wa kwanza, mstari wa 3 ni spiritual reality, ni kweli za kiroho. Wakati mstari wa 6 hadi wa 10 na ule wa 11 na ule wa 14 hadi wa 17 anazungumzia natural, vitu vya asili, vya kawaida kabisa vya duniani. Kwa kuna mbingu inayoonekana ambayo ni physical, kwa lugha nyingine tunaweza kusema, si ndivyo? Physical ambayo ni tofauti na nchi, si ndivyo? Mbingu inayoonekana ambayo ni physical tofauti na nchi. Alafu kuna mbingu isiyoonekana ambayo ni ya kiroho ambayo ameifundisha pamoja na nchi akisema heaven and earth. Tuko pamoja? Kwa katika vitabu vyake Musa, ukiachana kwamba ametumia neno heaven, mbingu kawaida, kama anga, lakini amefundisha kwa kutumia neno heaven ama mbingu, akielezea akirejea Yakobo, akimrejea Yakobo alipoongelea mahali ambapo Mungu anakaa, a spiritual place where God dwell, mahali Mungu anaishi, a spiritual place, sehemu ya kiroho. Kwa hiyo tunaweza tukajifunza zaidi jinsi anavyotumia neno mbingu Musa. Tumesema kwamba tuna neno mbingu anga, alafu tuna neno mbingu kitu kisichoonekana. Tunaona kitu cha rohoni, uhalisia wa kiroho. Tuko pamoja eh? Sasa amefundisha kwenye Mwanzo 28 Musa, bado ni Musa anaandika, anamzungumza habari za Yakobo. Tunaweza kwenda kusoma pale kitabu cha Yakobo, kitabu cha Mwanzo sura 28 mstari wa 12. Yakobo 28 mstari wa 10 wa 12. Yakobo 28 mstari wa 12. Twende pale tuangalie Yakobo 28 Mwanzo, sorry.
Mwanzo 28 12 mpaka 22. 28 12 mpaka 22. Okay. Yes. Anasema hivi, akaota ndoto, maana ni ndoto, na tazama ngazi imesimamishwa juu ya nchi na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi ile layo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, na utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na tazama mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. 16 Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, na hapo ndipo lango la mbinguni. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe lililowekwa chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake, akaita jina lake mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendayo na kunipa chakula na nguo nivae, nami nikirudi. Umeona maelezo yanaendelea pale. Kwa hiyo you can see here, unaweza ukaenda mpaka mstari wa 22, anasema na jiwe lile nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Kwa Musa anaandika Musa anaandika kuhusiana na experience ya nani? Ya huyu Yakobo ambaye alikutana na ali encounter pamoja na Mungu. Anaelezea eneo hilo, analiita nyumba ya Mungu, the gate of, anasema nyumba ya Mungu, anaita kama lango la mbinguni. Yakobo anaelezea spiritual experience alikuwa nayo, ile experience, uzoefu wa kile aliopata, anauelezea kama mbinguni au mbingu. Ukiangalia mstari wa 17 ana state kwamba Mungu alikuwepo hapa. Kwa maana yake anaelezea mbinguni ama mbingu kama mahali ambako Mungu yuko. Na Moses anaandika hili tukio katika moja ya matumizi yake ya neno mbinguni kuelezea mahali au kuelezea dimension ambayo yuko Mungu ama mahali ambako Mungu yuko. Sasa hii haina maana ya kwamba tunazungumzia sayari fulani Mungu yuko ndio inaitwa mbinguni. Hapana. Maana yake anazungumzia kile ambacho hakionekani, which is spiritual or unseen with physical eye. Yani kile ambacho hakionekani kwa macho ya kawaida, kwa macho ya kawaida, macho ya kawaida haya ni spiritual, ni cha rohoni. Kwa hiyo Moses ana reference neno mbingu hapo kuelezea kile kisichoonekana ama na macho ya kawaida ama mahali kule ambako Mungu yupo. Mungu ni roho, manake yuko rohoni, anaishi rohoni, yuko rohoni, anaishi rohoni, yuko rohoni, sio mwilini. Haleluya, sio mwilini. Haleluya. Kwa hiyo tutakuja kuendelea mbele katika sehemu inayofuata kuchimba vizuri maneno haya mbingu na nchi na kuzungumza hiyo na kuona jinsi ambavyo Musa anaelezea maneno hayo, anavyoelezea tumia maneno mbingu na nchi. Lakini tutakuja kurudi tena kwa Yohana na kuona maneno yake anavyozungumza, alafu tutarudi pale katika Mwanzo Yohana 1:1 na kuona ufunuo wa Yesu Kristo kutoka katika maandiko ya Musa kwamba Yesu anazungumzwa kama nani. Tutajifunza vizuri na bila shaka hakuna ambacho tutapungukiwa katika kupata ufunuo wa Mungu katika Kristo Yesu ama utu wa Yesu Kristo. Tutaona matumizi ya Yohana katika Yohana 1:1 anaposema hapo mwanzo ulipo neno, anapotumia neno nuru, anapotumia neno nini giza, anapotumia maneno hayo anakuwa anataka kumaanisha nini au inabeba maana gani. Lakini na matumizi mengine ya Musa kama vile image, sura, mfano alivyotumia, amefundisha, ambapo Yohana ametumia maneno hayo pia. Tutajifunza zaidi na zaidi na kuona kile ambacho kinazungumzwa. Niseme kwamba Mungu amekubariki sana. Endelea kutafakari haya kwanza, na kisha tutakuja kuendelea katika sehemu ya tatu katika kuelezea hapo mwanzo, kuelezea Yesu ni Mungu. Amen.
Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.